Sakata la mchezaji Feisal Salum Toto kutoka Yanga kwenda Azam ni kama limeendelea sasa kuwafikisha pabaya, hasa mchambuzi wa masuala ya michezo hapa nchini Shaffih Dauda, lakini pia klabu ya Azam wenyewe. Na hiyo ni mara baada ya yeye kuandika katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram kwamba kwa Fei kutaka kuondoka Yanga kwenda Azam ni kuua mpira wake, lakini sahihi kimaslahi. Nadhani management yake ingekuwa ina malengo mazuri, wangepaswa kufikiria nje ya nchi. Sioni sababu abaki Tanzania kama sio Yanga. Nilikuwa Qatar, nilipata nafasi ya kuwapa linki na viongozi wake. Kuna klabu kubwa inahitaji huduma yake. Kwangu sio lazima awe katika management yangu, bali ilipopatikana fursa nikaona niwape linki. Ni mchezaji mzuri, ana profile kubwa. Kama anaondoka Yanga, sio kubaki hapa ndani. Azam sio sahihi kwake. Nitajie mchezaji gani ambaye alifanikiwa kutoka Azam? Hiki ni kitu ambacho kinaonyesha kama kimewakera baadhi ya viongozi wa klabu ya Azam, hasa wakiona ni kama ameishusha hivi timu yao. Nimemwona afisa habari wa klabu ya Azam ambaye kwa sasa bado anaendelea kutumikia adhabu yake ya miezi mitatu mara baada ya kuwa amepewa adhabu na TFF. Yeye amesema kwamba hapa Shafi, umecheza chini ya kiwango chako kabisa. Naamini wewe ni bora kwenye upembuzi na uchambuzi kuliko hiki kiwango ambacho umekionesha hapa. Japo habari ya Feisal Salum kutakiwa kuna Azam FC sio sahihi, lakini umekosea sana heshima Azam FC kwa hilo. Yeye ameandika, lakini pia akiwa amechukua ama ame screenshot andiko ambalo ameandika Shaffih Dauda akawa ameliposti na kujibu hiki. Lakini pia nikamuona Gio Flair, huyu yeye pia ni mchambuzi wa michezo, yuko EFM, yeye akawa ameangusha cheko tu, halafu hakutaka kusema kingine chochote. Lakini pia mara baada ya hapo Zak Zakazi huyu akaendelea kuandika tena katika post ambayo imefuata, akasema kwamba nimerudia kusoma andiko hili la Shaffih Dauda na shawishika kwamba hakuandika yeye. Shafi ni bora sana kwenye uandishi, anajua kuandika kwa kusifia upande mmoja lakini kuathiri upande mwingine. Shafi hawezi kuandika andiko jepesi na rahisi namna hii. Kuhamia Azam kutoka wapi? Yanga au timu yoyote? Kutoka Yanga. Mrisho Ngassa katika maisha yake ya soka ameshawahi kuwa mfungaji bora wa ligi ya Tanzania mara moja tu, na hiyo mara moja tu mara baada ya kuhamia Azam kutoka Yanga. Ufungaji bora wa ligi sio mafanikio? Akawa ameuliza tena. Sasa ameandika maelezo marefu kidogo hivi, lakini yote yanahusiana na sakata ambalo linaendelea kwa sasa. Watu bado wakiwa gizani, hawaelewi hasa ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Feisal Salum mwenyewe, lakini pia uongozi wa klabu ya Yanga, lakini pia hata Azam wamefikia wapi. Kila mmoja anazungumza la kwake tu, na hakuna habari ambazo zimethibitishwa rasmi kabisa kwamba sasa Feisal atakwenda kuitumikia Azam ama atakwenda nje ama atarejea Yanga. Chochote kile bado hakijazungumzwa, na sisi tunaendelea kufuatilia kwa karibu zaidi.